Msikilizaji na mtazamaji, naitwa Mchungaji Stephano Chiwanga, mchungaji wa kanisa la Calvary Prayer Church au kanisa la maombi la Calvary. Leo hii nakuletea kipindi cha neno la Mungu. Na kwa nini neno la Mungu? Watu wengi wamepuuza kipindi cha neno la Mungu. Neno la Mungu ni la muhimu, ni la msingi sana katika maisha yetu sisi binadamu. Mungu ameumba vitu mbalimbali, lakini mwanadamu ameumbwa siku ya sita. Baada ya Mungu kumuumba mwanadamu siku ya sita, lengo na dhumuni maana yake amwabudu mwanadamu yeyote ambaye yuko chini ya jua, amwabudu Mungu katika roho na kweli, ili tuweze kuziona baraka za Mungu. Mtazamaji na msikilizaji wangu, kwa muda na wakati kama huu umefanikiwa kuniona Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nitaruka mstari wa 26, neno la Mungu linasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. 27. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume na aliwaumba. Linasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Warumi 10:17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bila kujua dini, dhehebu, rangi, sura, uwe tajiri, uwe maskini, uwe umesoma, uwe haujasoma, Mungu habagui wala hachagui. Yeye anawapenda wote. Tunaona katika uumbaji wake katika sura ya kwanza kabisa ya Mwanzo, Biblia neno la Mungu inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Jambo la kwanza. Lakini jambo la pili inasema kwamba katika mambo ya uumbaji, katika ule mstari wa 26 tunaona neno la Mungu linasema kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Ule mstari wa 27 tunaona kwamba Mungu aliwaumba. Pamoja na kwamba aliumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, mwanadamu amekuja kuumbwa siku ya sita. Lengo la Mungu kumuumba mwanadamu na kumuweka hapa duniani ni ili kwamba mambo mawili yafanyike. Jambo la kwanza, unatakiwa kumwabudu Mungu. Jambo la pili, unatakiwa kumtumikia Mungu wako siku zote za maisha yako ambayo Mungu atakuwa amekupa siku zako za kuishi hapa duniani. Unatakiwa kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu ili baraka za Mungu uzione katika kazi za mikono. Yamkini unafanya kazi za mikono, una juhudi kubwa, unafanya kazi kubwa, unapata pesa, lakini hauoni maendeleo, hauoni baraka, hauoni nguvu ya Mungu, hauoni ulinzi wa Mungu. Hii yote ni kwa sababu ya kulipuuzia neno la Mungu. Ndugu yangu unayenisikiliza na kunitazama, uwe mwanaume, uwe mwanamke, muwe wa mama, muwe wa baba, muwe vijana wa kike na wa kiume, hata watoto wadogo, wavulana na wasichana, watu wote duniani tunatakiwa tuishi kwa kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu, kama alivyosema katika Injili ya Yohana sura ya 4. Anasema saa ipo na sasa yaja, ambao Baba anawatafuta watu au binadamu wanaomwabudu yeye na kumtumikia siku zote. Na Mungu anawatafuta watu hao. Tena anayemwabudu kiuhalisia, anasema waabuduo katika hali ya uhalisia.
Kuna watu wengine wanakwenda kumwabudu Mungu lakini wanamdhihaki Mungu. Wanasema wanampenda Mungu, wanamcha Mungu, wanamwabudu na kumtumikia, lakini wachawi na waganga kienyeji wapo. Watu wanajiunga na roho za Freemason. Wachungaji kwa wachungaji wanalogana, wanauana. Tunaenda wapi? Kama kweli umejitolea kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu na kulitii na kulinyenyekea neno la Mungu, kama Biblia neno la Mungu inavyosema katika Zaburi ya 119 na ule mstari wa 9, jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kulitii neno la Mungu na kulifuata neno la Mungu. Moyoni mwangu kumekuwa na uchungu, kumekuwa na maumivu, kumekuwa na hali ya kuugua ya kwamba dunia ya sasa imeharibika. Watu wamelipuuza neno la Mungu, wanalifedhuli, yamkini wanalitukana wengine, wanalinenea mabaya, hata kuwanenea mabaya watumishi wa Mungu. Ndugu yangu uliyeumbwa kwa mfano na sura yake Mungu, umeumbwa ili ulitii neno la Mungu. Umeumbwa ili uliheshimu neno la Mungu. Neno la Mungu ukiliheshimu, ndipo utakapoona baraka za Mungu. Utaziona baraka za Mungu, utauona ulinzi wa Mungu, utaona nguvu za Mungu, utaona ushindi wa Mungu juu ya shetani. Shetani sasa hivi anaonea mambo matatu. Amelivamia kanisa, kama sio kanisa familia, kama sio familia basi ni ndoa. Ashindwe juu ya maisha yako, lazima uliheshimu neno la Mungu, lazima ulitii neno la Mungu, lazima ulihofu neno la Mungu. Utaona nguvu za Mungu, utaona baraka za Mungu. Unafanya kazi kubwa, unapata pesa nyingi, lakini huoni maendeleo, huoni mafanikio. Pesa zote shetani anazilamba. Yamkini una wanawake zaidi ya wawili, pesa zinaishia huko kwa sababu hujalitii neno la Mungu. Aende akaonekane na mchungaji, aende akaonekane na shemasi, aende akaonekane na wazee wa kanisa. Lengo sio hilo, na hujatii neno la Mungu sawa sawa. Pendwa msikilizaji na mtazamaji wangu, popote unaponisikia, katika wilaya yoyote, katika mkoa wowote, katika kijiji, kata na tarafa, kitongoji, shamba lolote uliko, unaponitazama, tii neno la Mungu, mwabudu Mungu, ishi kwa kumwabudu Mungu, ishi kwa kumtumikia Mungu siku zote za maisha yako. Usikate tamaa, usirudi nyuma, usiache mambo ya Mungu. Watu wengine wanakukatisha tamaa juu ya imani yako, kwamba kila siku mambo ya Mungu, kila siku mtatafuta pesa saa ngapi, mtaleta maendeleo saa ngapi? Yamkini dada unanisikiliza, una vita na majaribu juu ya wazazi wako, wanakwambia acha mambo ya kanisa, mbona huolewi? Umeshapitisha umri wako. Mama, unapita kwenye vita, kwenye magumu, kwenye majaribu, mume wako anakukataza, umepigwa mpaka kutishiwa panga, visu. Endelea kumwamini Mungu, mtumainie Mungu na Mungu atakutia nguvu. Vita, majaribu na magumu mbalimbali unayoyapitia, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, Mungu atakushindia. Kumbuka taifa la Israeli walipokuwa wanapita katika vita, katika majaribu, katika magumu, katika mateso mbalimbali, Mungu aliwashindia, aliwapigania. Mama, baba, kijana wa kike na wa kiume unayenitazama popote pale, Mungu yuko pamoja na wewe. Usifikiri amekuacha kulingana na mapito unayoyapitia, na kutia moyo na kufariji. Ni mchungaji wako. Endelea kumtegemea Mungu siku zote za maisha yako. Tuokoa, ametuumba ili tuishi kwa kumwabudu na kumtumikia yeye siku zote bila kukata tamaa. Lakini kitabu cha mwisho naenda kuhitimishia hapa. Nimesoma kitabu cha Warumi sura ya 10 na ule mstari mmoja wa 16. Biblia neno la Mungu linasema kwanza ya kwamba neno la Mungu linasema ya kwamba chanzo cha imani ya kweli, imani pekee, imani yenye nguvu, imani yenye ishara, miujiza na maajabu na matendo makuu ni kusikiliza hili neno. Siku ya leo nimekuletea kipindi cha neno la uzima, neno la Mungu. Ukitaka kuwa na imani thabiti, imani ya kweli, imani isiyo ya kuchovya. Kuna imani za kuchovya. Kuna watu wanamwabudu Mungu sio kiuhalisia. Ni yule anayemwabudu Mungu huku anavuta bangi, anamwabudu Mungu huku ni mchawi, ni mganga wa kienyeji, ni mwanga. Sasa hivi kuna wachungaji wamezuka, ni mchungaji anaongoza watu, lakini huku ni mganga wa kienyeji, anawauguza watu na madawa ya kienyeji. Ninaiomba serikali kupitia jina la Yesu ifike mahali iweze kuzuia waganga wa kienyeji. Kwa tafsiri za kibiblia, mganga wa kienyeji yoyote duniani huyo ndiye mchawi. Ni huja kwa mtu anaposikia neno la Kristo, na anaposikia neno la Kristo Anaanza kupata imani thabiti, imani ya kweli, imani yenye miongozo ya kimungu, imani inayomlenga mtu apate kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu kwa roho na kweli, kwa roho lakini na kweli. Watu wamekwenda kinyume na kweli ya Mungu. Kupitia jina la mwanao Yesu wa Nazareti, ninakushukuru na kutukuza na kulinua jina lako. Asante kunipa kibali kwa ajili ya kipindi cha neno. Wote wanaojaribiwa, Bwana Yesu, kila aliyenisikiliza na kunitazama, ukamsaidie na kumtia nguvu na kumshindia juu ya adui shetani. Kwa jina la Yesu ninaomba na kushukuru. Amen.